Profesa Kithure Kindiki. "Mimi ndiye naibu rais," ndio matamshi ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kwa wale wanaomezea mate kiti hicho kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kindiki anashikilia kwamba yeye hatishwi wala hatabanduka kwenye kiti hicho, bali hatua atakayopiga ni kusonga mbele. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge anatupasha zaidi.
Tunakazana kuimarisha.
Joto la nani atachukua wadhifa wa naibu rais chini ya Rais Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 linazidi kushika kasi siku chache baada ya kinara wa ODM Oburu Odinga kueleza azma yao kwenye kiti hicho kwenye uchaguzi ujao.
Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli,
Hii leo akizungumza na wakazi mjini Meru baada ya kuhudhuria ibada, Kindiki ameshikilia kwamba habanduki ng'o.
Ati nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huko. Hii nawauliza, si mnajua hii serikali, mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda, na tukitoka hapa hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisi...
Hata hivyo, Kindiki amewakosoa wapinzani wake kwa kuendelea kujihusisha na siasa za mapema, akisisitiza kuwa wakati wa kampeni bado haujawadia. Ameeleza kwamba muda huo utakapofika, rekodi ya utendakazi wa serikali itawasaidia kujinadi na kuwasilisha sera zao kwa wananchi kwa ufanisi zaidi.
Nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku, unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike. Wale unasikia wakiongea wasiwatie wasiwasi. Sisi ndio mafundi wa siasa. Hata nyinyi mkiniangalia hivi, watu ya Kariene, mimi naweza tishwa na watu hivi hivi?
Wakati huo huo, viongozi kutoka Mlima Kenya wamezidi kujitokeza kutetea kiti cha nambari 2.
So mtu anamezea mate hiyo kiti, aambiwe aje hakuna nafasi.
Baadhi ya viongozi waliotajwa kumezea mate kiti hicho ni pamoja na waziri wa madini Hassan Joho, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, kiongozi wa ODM Oburu Odinga, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Ruth Sarmoi Chesenge,